Niwapongeze sana waandaji wetu wa LSF pamoja na shirika la Smile for Community kwa kuratibu na kuweza kuhisani mbio hizi kila mwaka, na tumeelezwa hapa huu ni mwaka wa pili kwa ajili ya kujenga na kukuza ustawi wa mtoto wa kike katika nyanja mbalimbali ikiwemo ya kijamii, kielimu, lakini vile vile kupitia uchumi, kwa elimu na mafunzo ya stadi za maisha ili kuweza kumkomboa msichana na mtoto wa kike nchini mwetu. Ndugu zangu washiriki, kama tulivyoelezwa kupitia mbio hizi na mapato yatakayopatikana itawezesha watoto wetu wa kike katika mkoa wa Lindi na Mtwara kuweza kupata vifaa vya hedhi salama na kuwalinda na magonjwa, lakini pia itasaidia kuwawezesha kuweza kuhudhuria mashuleni bila kukosa na kushindwa kufanya vizuri kwenye masomo. Kwa hiyo itasaidia pia kuweza kuongeza ufaulu wao. Kwa mujibu wa takwimu kama tulivyosikia hapa, kwa mwezi wanafunzi wa kike wengi wamekuwa wakikosa masomo kwa takriban siku 3 mpaka 7 wanapokuwa katika hedhi, na hali hiyo imekuwa ikisababisha wasiweze kufanya vizuri baadhi yao katika mitihani, lakini pia imepelekea wengine kuweza kuacha shule kabisa. Ndugu zangu, natambua kupitia mbio hizi tutaweza pia kuboresha miundombinu ya shule na hasa ujenzi wa vyoo rafiki kwa wasichana, lakini pia kuboreshwa kwa miundombinu hii ya vyoo kutasaidia sana uwepo wa mazingira bora si tu kwa watoto wa kike na hedhi salama, lakini pia itasaidia kuweza kukabiliana na mlipuko wa magonjwa kwa wanafunzi wanapokuwa mashuleni na kuweza kukuza afya bora. Lakini vile vile mbio hizi ni jitihada za kumwezesha mwanamke kiuchumi, kwani kama tulivyosikia kupitia changizo itakayofanyika itapatikana kwa fedha ambazo zitawajengea uwezo wanawake na wasichana kupitia vikundi vyao vya kiuchumi ili waweze kutengeneza sodo. Taulo za kike kwa Kiswahili ni sodo, ambazo zinaweza kutumika zaidi ya mara moja, au sodo zinaweza kutumika reusable pads, na kuziuza kwa bei nafuu katika jamii inayowazunguka. Ndugu zangu, tumesikia kama tulivyoelezwa, mikoa itakayonufaika ni Lindi na Mtwara, na inatarajiwa wanafunzi wa kike takriban 15,000 wataweza kunufaika na matokeo ya mbio hizi za hisani. Lakini vile vile kikundi kimoja cha kiuchumi cha wanawake kutoka katika kila mkoa, yani kikundi kimoja kwa Lindi na kikundi kimoja kwa Mtwara, watanufaika kwa ajili ya kuweza kujengewa uwezo kupitia stadi za utengenezaji wa sodo ili ziweze kusaidia wengine na hivyo kuondoa mnyororo wa thamani kupitia uzalishaji wa bidhaa za hedhi salama. Yote haya yataenda kufanyika katika shule ambazo zimechaguliwa na zimechaguliwa kutokana na vigezo maalum ikiwemo hali ya miundombinu ya shule iliyoko sasa, haswa vyoo, uhitaji wa upatikanaji wa bidhaa za hedhi salama kwa wanafunzi wa kike pia. Katika utekelezaji wa mkakati wa kuhakikisha kwamba shule zinakuwa na miundombinu rafiki, kama serikali tumeweza kuboresha miundombinu katika vyoo kwenye vyumba maalum, na tumeweka vyumba maalum kwa ajili ya watoto wa kike kuweza kubadilisha sodo zao katika vyumba maalum salama katika shule takriban 1283, na tunaendelea kufanya hivyo, na lengo letu ni ifikapo mwaka 2025 2026 basi tutaweza kufikia shule takriban 2500. Ofisi ya Rais TAMISEMI tumeweza pia kushirikiana na wadau mbalimbali katika sekta ya afya na elimu kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha miundombinu ya afya na elimu pia katika mamlaka zetu za serikali za mitaa katika ngazi zote, ikiwemo katika halmashauri, katika wilaya, lakini vile vile katika mikoa yetu mbalimbali nchini. Aidha, serikali yetu pia kupitia kwa Mheshimiwa Rais mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikijenga shule nyingi kwa fedha za serikali kama ambavyo mmekuwa mkiona, lakini vile vile wadau wetu wa maendeleo wameendelea kuwa sehemu kubwa ya mafanikio haya ambayo yameendelea kuongeza idadi ya udahili wa wanafunzi wetu katika elimu ya sekondari. Lakini pamoja na mafanikio hayo, bado tumeendelea pia kuona changamoto mbalimbali ambazo zinafanya watoto wa kike kukosa shule na hatimaye kuathirika katika ufaulu wao darasani. Changamoto inayotajwa kuathiri zaidi mahudhurio ya watoto wetu wa kike ni hali ya hedhi pale inapowakumba wakiwa shuleni. Lakini kupitia mbio hizi ambayo ni mkakati wa kumsaidia mtoto wa kike kupata bidhaa za hedhi salama, Tunaamini zitasaidia sana kuweza kumsitiri mtoto wa kike, lakini pia kuendelea kumwongezea kujiamini zaidi hata anapokuwa katika masomo bila kuathiri mahudhurio yake shuleni kama ambavyo iko sasa. Mwisho, nipende kuhakikishia kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan tunaendelea kuunga mkono jitihada zote za LSF pamoja na Smile for Community, lakini pia wadau wengine wote kupitia mbio hizi za Run for Binti Marathon, na tunaendelea kuahidi kwamba tutaendelea kuweka mazingira bora ya upatikanaji lakini pia uzalishaji wa bidhaa za hedhi ili kuboresha sekta ya afya, lakini pia kuweza kuendelea kuboresha na kuinua kiwango cha elimu nchini na kuifanya iweze kuwa jumuishi kwa makundi yote ya wasichana na wavulana. Nimemsikia mkurugenzi mtendaji wa Smile for Community akileta mapendekezo au maombi ya kuangalia punguzo la kodi na haswa kodi ya ongezeko la thamani. Nipende tu kusema kwamba kwa kuwa mimi si waziri wa fedha, lakini nalipokea, tutaenda pia kuliwasilisha kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ili waweze kuliangalia wanapokuja katika mswada wa sheria ya fedha mwaka kesho 2024 2025. Aidha, kwa mujibu wa michakato pia ya kikodi, huwa mchakato kunakuwaga na kikosi kazi maalum kila mwezi Novemba, Disemba na kuendelea. Kwa itakapotokea mkaalikwa katika vikao hivyo, basi msisite kuweza kushiriki kupitia Wizara ya Fedha ili kuweza kuijengea hoja hii maelezo mazuri zaidi na kwa kina, ili iweze kueleweka na kuweza kupata msisitizo unaostahili.
Waheshimiwa wageni wote, mabalozi, washiriki, masponsors na wengine wote, Smile for Community na wengine wote ambao tumejumuika hapa leo kwa pamoja, karibuni sana na asanteni sana. Ningependa kwanza kuanza kwa kusema kwamba sisi kama Legal Services Facility tumekuwa tukijikita katika upatikanaji wa haki kwa wote, lakini hususan wanawake na watoto wa kike. Na tunapozungumzia upatikanaji wa haki, tunazungumzia maeneo yote ya haki. Kwa hiyo tunazungumzia swala la haki za afya ya uzazi, tunazungumzia swala za haki za kiuchumi, za kushiriki kwenye masuala ya kiuchumi, tunazungumzia swala za haki ya mtoto wa kike kushiriki kwenye masuala ya kielimu, tunazungumzia swala la mtoto wa kike kuingizwa katika masuala ya ukatili wa kijinsia. Na mbio hizi tumeshirikiana na Smile for Community ili kuhakikisha kwamba mtoto wa kike tunamkomboa kutoka kwenye mazingira hayo ili aweze kushiriki kamilifu. Tungependa sana kuwaona watoto wa kike nao wakipata haki sawa na wenzao ili waweze kuja kuwa viongozi wa baadaye. Tunategemea kwamba kuona mabadiliko katika jamii, tunategemea kuona haki ikitendeka, na tunaamini kabisa kwamba mbio hizi pamoja na jitihada nyingine ambazo tunazifanya kupitia watoa huduma za msaada wa kisheria tunaweza kuwafikia wengi sana, na kwa ushirikiano kati ya sisi na Smile for Community, lakini pia na partners wengine hususan serikali kupitia wizara mbalimbali, hasa wizara yako ya TAMISEMI, tunaweza tukawafikia wengi zaidi nchi nzima. Kwa hiyo tumefurahi kwamba tumeweza kulifanikisha hili. Fedha ambazo zitakusanywa zitaenda moja kwa moja kuwasaidia watoto wa kike ili waweze kuendelea na masomo yao na ili pia waweze kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za kijamii.
Lengo letu ni kumlinda mtoto wa kike. Lengo letu ni kumuinua ili aweze kutimiza ndoto zake. Mtoto huyu wa kike anapitia changamoto nyingi sana anapokuwa kwenye siku zake za hedhi. Anakosa masomo kwa siku 3 mpaka 7 anapokuwa kwenye hizi siku. Hivyo basi tukaona tujumuike na Watanzania wenzetu wengine ili kuweza kukusanya michango yenu na donations mbalimbali kwa ajili ya kununua bidhaa sahihi za hedhi, zikiwepo zile za kutupa na zile za kurudia, ili ziweze kumsaidia mtoto huyu aweze kubaki shuleni. Lakini tunasema kwamba tunaishia pale mama yetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan, pale alipoishia sisi tunaendelea. Tunajua serikali yetu haiwezi kufanya vitu vyote. Tunaona mama amejenga shule nyingi sana nzuri sana kwa ajili ya mabinti na vijana kuweza kusoma.
Lakini bado miundombinu ya vyoo na vyumba vya kubadilishia kwa hawa watoto imekuwa ni changamoto. Hivyo mbio hii na fedha ambazo zitakusanywa kupitia mbio hii zitakwenda kujenga hii miundombinu, ukiachana na kuwagawia tu hizi bidhaa za hedhi. Tutawajengea vyoo pamoja na vyumba vya kubadilishia. Lakini tutaweza kuwafundisha wanawake kutengeneza pedi za kurudia, hizi pedi za kufua. Kwa hiyo tunasema kwamba wote kwa pamoja tuendelee kuungana pamoja, kuendelea kumsupport mama yetu na serikali yetu ambayo inafanya kazi kubwa sana kuhakikisha binti huyu anafikia pale alipofikia, anapotaka kufikia. Tunaona wengi wana ndoto ya kuwa rais kama ambavyo mama yetu amekuwa rais, lakini kuna wengi wanataka kuwa kama Mheshimiwa Angellah Kairuki. Kwa hiyo kwa pamoja basi tuweze kuzitatua hizi changamoto. Hilo ndio lengo kuu la Smile for Community pamoja na LSF. Lakini vile vile Mheshimiwa Angellah, tulikuwa tunaomba sana utufikishie salamu zetu kwa mama, kumuomba kwamba sisi wadau tungependa kuona kwamba hizi pads zinafika mbali zaidi. Huko vijijini changamoto ni kubwa sana. Lakini pia tutashukuru kama tutaweza kuondolewa ongezeko la thamani VAT. Kama sio kuondolewa basi tupunguziwe kutoka kwenye hiyo percent 18 mpaka pale ambapo serikali yetu itaona kwamba kote kote tutakuwa tunaweza kubenefit upande wa serikali kukusanya mapato, lakini pia kwa upande wa wazalishaji, ili pedi hizi pia ziweze kupatikana kwa bei rahisi na ziweze kuwafikia walengwa wakuu ambao ni mabinti.